Baba Mama Samia mwenyekiti wetu, CCM ndiyo chama chetu, Dr. Mwinyi ni mzee wetu, Hussein Mwinyi ni chama letu. Haya we, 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 Rais anaweza. Mama Samia ni rais wetu, Nchimbi ndo makamu wetu, Hussein Mwinyi ni mwenzetu, CCM ndiyo chama chetu. Haya we, haya we, ile twende twende, ile ile ile, weka mkono juu. Ile ile weka twende, twende, twende. Mama Samia ndo rais wetu, Nchimbi ndo makamu wetu, Hussein Mwinyi ni mwenzetu, CCM ndiyo chama chetu. Haya we, haya we, haya we, DJ, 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 DJ. Makofi kwa mwenyekiti hapo.
Shukrani sana ndugu yetu Msaga Sumu, tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taazima, ninaomba nikukabidhi maiki hizi ili uendelee na ratiba. Tuna dakika 15, tafadhali karibu mwenyekiti.
Hii ndio inafanya hivi ya hewa. Kama hivi
CCM oye! Naomba wote mikono juu. CCM oye! Dr. Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, awali ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika katika uwanja huu wote tukiwa salama usalimini. Asanteni sana ndugu zangu wa Kirando, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa wilaya yetu ya Nkasi kwa kuweza kuja kushirikiana nasi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Rukwa. Mmetaarifiwa hapa, watu wa Kalambo wapo, watu wa vijijini wapo, watu wa mjini wapo, na nyinyi watu wa Nkasi mpo. Kwa hiyo ni mkoa mzima wa Rukwa umekamilika. Asanteni sana ndugu viongozi mliofika hapa. Hali kadhalika hatukwenda mbali, na kwa sababu ya kutambua na kuthamini kwamba palipo na wazee hakuna kitakachoweza kuharibika. Tunao wazee wetu. Sio hilo tu, kwa sababu sisi ni Watanzania na mila ya Tanzania ni kudumisha mila na desturi. Tumewaita machifu wetu wako hapa katika mkutano wetu. Ndugu zangu, kwa kuwa chama hiki ni chama cha jamii, chama cha wakulima na wafanyakazi, wote wafanyakazi wapo, wakulima wapo na wafanyabiashara wapo. Asanteni sana kwa kutuunga mkono. Ndugu zangu, itifaki imezingatiwa. Ninawathamini wote mliohudhuria hapa mbele yetu. Ndugu zangu, tumekuja kuzindua kampeni ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa kupata viongozi wa 25 30 kwa kuchagua mwenyekiti ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Vilevile wasaidizi wake waheshimiwa wabunge. Ndani ya mkoa wa Rukwa tuna majimbo matano. Tunayo majimbo matano na wabunge wote wapo hapa. Wapo wabunge wanne, mbunge mmoja mbunge wa Kwela, Ndugu zangu, wako wajumbe wanne ambao ni wagombea wetu wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mgombea wa tano hakuhudhuria kutokana na sababu maalum. Alipokuwa mbunge 2025 aliweza Maalum, lakini anawapenda sana na kwamba yuko pamoja nanyi. Kwa maana hiyo, mengi yamezungumzwa. Dr. Samia amejenga shule nyingi, amejenga zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Mkoa wa Rukwa tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini leo tuna wilaya zote nne zina hospitali za wilaya. Nani kama Dr. Samia? Kwa hiyo Dr. Samia amesema tukimpa ridhaa sasa, ndani ya siku zake 100 atahakikisha ameajiri walimu na ameajiri Wizara ya Afya, kwa maana walimu 5,000 na upande wa afya 7,000, jumla 12,000 ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo nina imani kwa kuwa tumeanza, tuachieni mturejeshe tuweze kukamilisha azima yetu katika maendeleo ya jamii yetu ya Watanzania, tukiwemo na kata yetu ya Kirando. CCM oye! Hivyo basi, nitawaomba waheshimiwa wabunge wa majimbo haya yaliyobakia, ninamuomba wa kwanza mbunge ambaye mtarajiwa wa jimbo la Nkasi Kaskazini, ndugu Salum Kazikamwe. Anayefuata wa Nkasi Kusini, ndugu Kaegere, ninawaomba mje hapa mbele. Anayefuata wa jimbo la Mjini, ndugu Aishi Hilali, na anayefuata jimbo la Kalambo, ndugu Kanoni. CCM oye! Ninaomba waheshimiwa madiwani wote waliopo na madiwani wa viti maalum, naomba waje hapa mbele. Vijana wahamasishaji, naomba mwinuke. CCM oye! CCM safi! CCM safi! Kwa hiyo ninawaomba, tumeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 kwa asilimia 96. Tumebakiwa na asilimia 4 ambazo tunaendelea nazo. Ndugu zangu, ilani ya 25-30 ni ilani inayotekelezeka, na kutokana na ujasiri na nguvu aliyoionyesha Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukamilisha miradi ya mikakati, kakamilisha reli SGR, kakamilisha umeme wa Nyerere, kakamilisha barabara. Tulikuwa hatuna barabara za lami ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. 2020 tulikuwa na lami kilomita 5, lakini leo mkoa wa Rukwa tuna ramani ambazo inafikia kilomita 25. Si haba, na tunaendelea kuweza kuongeza ramani ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Kwa hiyo ramani yetu itakuwa mizuri. Tumekwisha ungana na mikoa na sasa tunaunganisha nchi. Tumejenga lami mpaka Matai, sasa inaelekea Matai Kasesha. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuweni na imani na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chenu na ni chama kinachotegemea kwa ajili ya wananchi wa Kirando na wananchi wetu wa mkoa wa Rukwa. Ndugu zangu, niseme niseme, nilikuja hapa mkaniambia kwamba wavuvi wanapewa na tatizo na wale wanaowavamia na kunyang'anya mashine za maboti. Kwa hiyo usalama ndani ya ziwa ni mdogo. Dr. Samia ni msikivu. Dr. Samia ni mnyenyekevu. Dr. Samia ana uchungu na nchi yake, ana uchungu na wananchi wa Tanzania na hususan wananchi wa Kirando. Juzi mkuu wa mkoa, RPC wa mkoa amekabidhiwa boti ambayo itafanya doria ndani ya ziwa letu la Tanganyika. Kwa maana hiyo, wale wavamizi wanaovamia sasa tunapambana nao. Hayo ni matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na boti hilo lina spidi kubwa, ni karibia voti 180. Wataona ndani yao. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zanguni, kuweni na imani.
Na Chama cha Mapinduzi ambacho ni sikivu, ambacho ni nyenyekevu, ambacho ni wajasiri na ambao wako tayari kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Kirando oye! Nkasi oye! Wangapi watatoa kura tarehe 29 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Wangapi watatoa kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Wangapi watatoa kura kwa waheshimiwa wabunge wagombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi? Wangapi watatoa kura kwa waheshimiwa madiwani wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi? CCM oye! Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi, naomba kitabu. Chama cha Mapinduzi tumebaini, tumetoa ilani yetu ya kurasa 77. Hii ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ya kwanza ilikuwa na kura 333. Sasa tuna kurasa 77. Hii inamaanisha ya kwamba ni ilani ya kazi, kwa sababu kazi zimekwisha anza, sasa zinaendelezwa. Kwa maana hiyo hakuna haja ya kuwa na mapeji mengi, mapeji machache, kazi inafanyika. Kwa hiyo ninawaombeni ndugu zangu wa Kirando, hii ilani nitamkabidhi mbunge mgombea wa jimbo la Nkasi Kaskazini ndugu Salum Kazukamwe kwa niaba ya wenzie wote wa mkoa wetu wa Rukwa. Ndugu Kazukamwe, hii ndio ilani yetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakayoitekeleza 25 hadi 30. Ni ilani inayotekelezeka, ni ilani inayogusa wananchi wa Tanzania na hususan wilaya yako ya Nkasi Kaskazini na hali kadhalika ndani ya kata hii ya Kirando. Kwa hiyo ilani hii nimemkabidhi. Vile vile ndani ya ilani hii tumebainisha miradi itakayofanyika ndani ya ilani hii. Kwa maana hiyo ni kwamba miradi yote ya wilaya ya Nkasi kwa majimbo yote mawili ya kaskazini na kusini yamo humu, na mkoa umekwisha chukua na umekwisha tathmini na hatimaye wameyapanga kufuatana na kila mahali wanahitaji nini. Ndio maana katibu amesema kwamba tunaanza kampeni kesho ndani ya maeneo yetu. Tutakuja na tutaendelea kueleza yanayofanyika Kirando, yatakayofanyika Kipili, yatakayofanyika Korongwe na yatakayofanyika Kabwe. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nayo pia ninamkabidhi mbunge wenu wa jimbo la Nkasi Kaskazini. Ndugu zangu wananchi oye! Walioko hapo mbele ni wagombea wetu wa ngazi ya kata, waheshimiwa madiwani wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hawa hawana ahadi mpya, ahadi zao zimo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya ndiyo tutakayotekeleza katika madiwani wote. Hivyo basi, ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa maendeleo yetu ndani ya jamii yetu, anayeweza kufanya kazi hiyo ya maendeleo yenu kwa elimu, kwa afya, miundombinu, kilimo na kadhalika, si mwingine bali ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninawaomba kura zenu zote Kura zenu zote, kura zenu zote mpeni ndugu Salumu Kazikabwe. Mtoto kwao, au sio? Kwa hiyo naombeni mumpatie ndugu Salumu Kazikabwe kura zote, apate ushindi wa kishindo, aweze kuja kusimamia ilani. Mkimleta Salumu Kazikabwe atakuwa ndiye msaidizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nawaombeni sana ndugu wananchi, nawaombeni sana ndugu wananchi, nawaombeni sana ndugu wananchi, kura zenu mpatieni ndugu Salumu Kazikabwe. Huyu ni wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi atakaye kwenda kushirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkisha kumpa yeye, hakikisheni kata zote 17 mnawapa madiwani wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nawaombeni sana ndugu zangu, ninaomba kumleta kwenu ninamleta kwenu ndugu Moses Kaegere. Moses Kaegere ndiye mbunge wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Nkasi Kusini. Ninaombeni sana ndugu Kaegere, mpeni kura za ndio Nkasi Kusini, ndugu Moses Kaegere wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Tafadhalini sana sana, naombeni sana wananchi wa Nkasi, tukiwapata vijana hawa wawili katika wilaya yetu ya Nkasi tutapata uwakilishi bora uliotukuka ambao watakwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu Mama Samia ndiyo msimamizi mkuu, nina imani ya kwamba maendeleo yetu ya Kirando, maendeleo yetu ya Nkasi tutaimarika. Ndugu zangu, na huyu mumtambue ni jirani yenu, mbunge wa jimbo la Kalambo ndugu Kanoni, mbunge wa jimbo la Kalambo ndugu Kanoni. Kwa hiyo ninawaombeni wale ambao wako hapa kutoka Kalambo, iwe jua iwe mvua, hakikisheni hali na mali anapatikana ndugu Kanoni, ndio mwakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ukimpa Kanoni unampa madiwani wake wote 25, na vile vile unampa na Mheshimiwa Rais wa nchi. Tumemwona ndugu Kanoni jimbo la Kalambo. Hali kadhalika namleta mbele yenu, huyu ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Aeshi Hilaly, Sumbawanga mjini. Kwa hiyo viongozi wa mjini na wanachama mlioko hapa, kuanzia sasa piga geuza, mchana wetu usiku wetu, tuhakikishe tarehe 29 ndugu Aeshi Hilaly anapata kura zote. Anakuja diwani wa Kirando, diwani wa Kirando ndugu Seba Kakuli, Kakuli Seba. Ninawaomba ndugu wa Kirando wote kwa umoja wenu, naombeni mpatie kura ndugu Seba Kakuli. Ndugu zangu, mkikamilisha hapo, inakuwa tumeshakamilisha mafiga matatu ya kuweka sufuria la maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Baada ya kuzungumza hayo, kwa heshima na taadhima kubwa, baba zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, watoto wangu, wajukuu zangu, ninawaombeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Ninawaombeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi.